Dunia tunakwenda wapi? Kwa nini watu tumekuwa kama wanyama? Kuua binadamu mwenzako ni jambo la kawaida. Hujali machozi yake, hujali damu ambayo unaimwaga, lakini vile vile hujali wale ambao unawaacha baada ya kutoa uhai wake. I go by the name Juju Dafa. Yafuatayo ni makundi hatari duniani kwa ugaidi. Namba 10, Al-Shabaab. Harkat Al-Shabaab Al-Mujahideen au Al-Shabaab kwa ufupi ni kundi la wanamgambo wa Kiislamu lililoundwa kati ya mwaka 2004 na mwaka 2006 nchini Somalia, wakati nchi hiyo ikiwa tayari imeshazama katika vita vya wenyewe kwa wenyewe. Kundi hilo linapigania kuundwa kwa dola ya Kiislamu katika pembe ya Afrika, na adharia yao ya itikadi kali ya dini ya Kiislamu haitambui mipaka. Wanafanya mashambulizi hivi sasa katika eneo lote la Afrika Mashariki, mfano katika mji mkuu wa Kenya ambako mashambulizi yake katika jengo la maduka makubwa la Westgate lilifanyika Septemba mwaka 2013 na kuangamiza maisha ya zaidi ya watu 60. Al-Shabaab wanadhibiti sehemu kubwa ya eneo la kati na kusini la Somalia. Wakuu wa kundi hilo, wengi wao wakiwa raia wa kigeni, wanashadadia kushirikiana na Al-Qaeda katika kuwapatia mafunzo wanamgambo. Zaidi ya hayo, kundi hilo lina mafungamano na Boko Haram. Namba 9 ni Kurdistan Workers Party PKK, ambapo chimbuko lake ni nchini Uturuki. Tangu mwaka 1984 kundi hilo limekuwa likijihusisha na migogoro ya kivita nchini humo, likipambana na serikali ya Uturuki katika kile kinachoeleza kwamba ni kutaka kujitenga kwa himaya ya kurudi nchini humo dhidi ya utawala wa AKP unaoongozwa na Rais Recep Tayyip Erdogan. Mara kadhaa kundi hilo limeshajaribu kupindua serikali ya nchi hiyo na kutaka kumpindua rais huyo bila mafanikio. Namba 8 ni Hamas. Chimbuko lake ni nchini Palestina na linaongoza kwa mashambulizi ya kujitoa mhanga dhidi ya Israel. Vuguvugu la Kiislamu la Hamas limeundwa mwaka 1987. Hilo ni tawi la chama la Undugu wa Kiislamu katika Palestina. Baada ya Fatah, chama cha kiongozi wa utawala wa ndani wa Palestina umeongozwa na Mahmoud Abbas. Hamas ni kundi la pili muhimu linalowakilisha Wapalestina. Tofauti na Fatah, Hamas hawaitambui Israel. Lengo lao ni kuona dola ya Israel linateketezwa, na ili kufikia lengo hilo wanatumia mbinu za kigaidi. Katika miaka ya 90 walifanya mashambulizi kadhaa ya kuwatolea muhanga maisha nchini Israel. Tangu mwaka 2007 Hamas ndio wanatawala katika eneo la Gaza, katika wakati ambapo Fatah wanatawala katika ukingo wa magharibi ya mto Jordan. Hivi karibuni Fatah na Hamas wamesikilizana na kuunda serikali ya umoja. Israel imeanza kuwaandama na kuwakamata wafuasi wa Hamas tangu walipotekwa nyara vijana watatu wa Kiisrael. Namba 7, Hezbollah. Chimbuko lake ni nchini Lebanon na linaongoza kuwashambulia Waisraeli na kiongozi wake Hassan Nasrallah. Kundi hili liliundwa mwaka 1982 na linapata uungwaji mkono kutoka mashirika na taasisi za madhehebu ya Shia nchini Iran na Syria. Tawi la jeshi la kundi hilo linaangaliwa nchini Marekani na katika nchi za Umoja wa Ulaya kuwa ni kundi la kigaidi. Wanamgambo wake wanapigana upande wa vikosi vya Rais Bashar al-Assad wa nchini Syria. Namba 6, Al-Nusra Front. Hili ni tawi la Al-Qaeda linaloongozwa na Abu Muhammad al-Julani na chimbuko lake ni nchini Syria. Al-Nusra linaangaliwa kuwa ni tawi la Al-Qaeda na jina lake linamaanisha waungaji mkono wa umma wa Syria. Linajulikana kuwa kundi muhimu kabisa la waasi nchini Syria na lengo lao ni pamoja na kuundwa kwa dola ya Kiislamu nchini humo na katika eneo la mashariki la Bahari ya Kati. Al-Nusra linakadiriwa kuwa na wafuasi kati ya 5,000 mpaka 7,000. Wanakusanyika zaidi katika eneo la kaskazini mwa Syria, ingawa hivi karibuni lilitangaza utiifu wake kwa hasimu wake wa zamani ISIS. Namba 5, Boko Haram. Hili linaongozwa na Abubakar Shekau. Chimbuko lake lilikuwa ni nchini Nigeria. Jina la kundi hili linamaanisha kwa kifupi kuwa elimu ya magharibi ni dhambi. Wanapigana kwa sehemu kubwa kaskazini ya Nigeria na wanapigania utawala wa sharia ya Kiislamu kote nchini Nigeria.
Wafuasi wake wanajulikana zaidi kutokana na utekaji nyara. Umaskini uliokithiri na ukosefu wa ajira kaskazini mwa Nigeria unawarahisishia kazi viongozi wa Boko Haram kuwasajili wanamgambo wapya. Vikosi vya usalama vya Nigeria vinapata shida kukabiliana na magaidi hao wenye silaha za kila aina. Tangu mwaka 2003, mashambulizi yamekuwa yakifanyika dhidi ya vikosi vya usalama, idara za serikali, makanisa, shule na maelfu ya watu kuuliwa. Katika miezi minne ya mwanzo ya mwaka 2014, watu wasiopungua 4,000 wameuawa kutokana na mashambulizi ya Boko Haram. Namba 4, Ansar al-Sharia. Wenyewe wanajiita wafuasi wa sharia ya Kiislamu, na kundi hili lina makao yake nchini Libya na Tunisia. Makundi madogo madogo ya Ansar al-Sharia yanaunganisha nguvu pia kwenye mataifa mengine ya Mashariki ya Kati na Afrika ya Kaskazini. Lengo lao ni kuanzisha sheria ya dini ya Kiislamu. Ngome ya Ansar al-Sharia tawi la Libya ipo Benghazi, ambako ni kitovu cha uasi uliokuja kumuondoa madarakani Muammar al-Gaddafi. Kundi hilo linabebeshwa jukumu la mashambulizi dhidi ya ubalozi mdogo wa Marekani mjini Benghazi, ambapo Septemba 11 mwaka 2012 yaliua watu wanne ikiwa ni pamoja na balozi wa Marekani nchini Libya. Ansar al-Sharia linasemekana kuwa na mafungamano na Al-Qaeda, ingawa wenyewe wanakanusha dhana hizo. Namba 3, Taliban. Kundi hili lilianzishwa na Mullah Mohammed Omar nchini Afghanistan na linashirikiana na Al-Qaeda. Tangu mwaka 2001, kundi hili limekuwa likipambana na majeshi ya Marekani na washirika wake nchini Afghanistan na Mashariki ya Kati. Mwaka 2017, Taliban linatajwa kuwa lilisababisha vifo vya watu 3,571 kutokana na matukio yake ya mashambulizi, huku pia likiwatumia wapiganaji wa kujitoa mahanga, mashambulizi ya ghafla na wapiganaji wa mistari ya mbele. Kundi hilo limesambaa zaidi katika nchi ya Afghanistan na maeneo ya jirani na limekuwa likiwashambulia zaidi polisi nchini humo na wanajeshi, wakiwemo wale wa Marekani na wafuasi wake. Namba 2, Al-Qaeda. Kundi hili lilianzishwa na Osama bin Laden, huku chimbuko lake lilikuwa ni nchini Pakistan. Al-Qaeda wanajulikana kama mama wa makundi yote ya kigaidi ulimwenguni. Jina lake linamaanisha msingi ama chanzo kikuu. Al-Qaeda ndiyo kundi lililopanga mashambulizi ya Septemba 11 mwaka 2001 dhidi ya Marekani. Lengo lake ni kusimamisha dola ya Kiislamu ambalo litajumuisha mataifa yote ya Waislamu na waumini wa dini hiyo. Baada ya kifo cha kiongozi wao Osama bin Laden, Al-Qaeda sasa inaendeshwa na Ayman al-Zawahiri ambaye ni mzaliwa wa Misri. Namba 1, ISIS, Islamic State. Kundi hili lilianzishwa na Abu Bakar al-Baghdadi ambaye taarifa zake za hivi karibuni zinaeleza kwamba aliamua kujiua mwenyewe baada ya wanajeshi wa Marekani kumzingira katika jimbo la Idlib nchini Syria. Ngome kuu za kundi hili zipo katika nchi za Syria na Iraq na linatajwa kuwa ndio kundi hatari zaidi la kigaidi duniani kwa sasa, likitumia walipuaji wa kujitoa mhanga, wapiganaji wa msituni na mashambulizi ya kushtukiza ambush katika operation zake. Adui mkubwa wa kundi hili ni mataifa ya Magharibi, hususan Marekani, na kwa mujibu wa jarida la Forbes mwaka 2016 pekee, ISIS lilitekeleza mashambulizi yaliyogharimu maisha ya watu 9,150. Na hayo ndio makundi 10 hatari zaidi duniani ya kigaidi. Kufikia hapo sina cha ziada. Naitwa Juju Dafa. Kama bado huja subscribe channel yetu, tafadhali fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata updates ya yote yanayojiri kwenye upande wa burudani, michezo, lakini vile vile stori za mwandishi mahiri Eric Shigongo. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari, tovuti yetu ni www.globalpublishers.co.tz. Asante kwa kuitazama Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.